بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, katawfiqi ya mujitu insha Allah taala, darsi ya silsila ya marhalatu linsan, safari ya maadamu yaye umo tanguye zazi la mpaka nakiendoka mujitu subhanahu wa ta'ala. Yuzi chilangalile amali gani za maadamu takhfanyo habumoi stampo ajiri nyingi kaksa umri unakinenda kaimahima maka ni kama mezi, mezi ni kama wiki, wiki ni kama munti, munti ni kama saa moi. Umri unakinenda kaimahima na kabri iko karibu jadile na kabri ni sanduku ya amali yawe pisizombele ndio itakhinfo na chiwawe hapa nakhteza duniani na kubasharata na kulaghwi ghurafati kila chintu na wakati unakhufakata kila chintu takuwa na ruhuyo ingia kabrini na ntuktukula chintu tukutayarishiriza ruhuyo numba iyo ya minza, numba ya dhiki, numba wahda muntu yepeke chiwawe hapo muntu takendo na jabu mbovu hawantana waye kumeta illa ni kueta ruhu yetu kasa mujitu khupele nafasi khupele afia khupele Mtume sallallahu alaihi wasallam tumilila kwawe na kuonyeza tumila mashekhi wantu kula mudadalete kwawe na kukumbusha, lakini wemenewe enzero lasiro tokomezo ndio kusababishirizo kwawe muntu wanakuhalikika katika kabri. Insha Allah yuzi chilangalile amali zihabahaba humpo muntu ajiri nyingi isa katika safari ya maadamu mara hudirkamana kwaye nakufanya ziwovu na chihadile ziwovu dawaye ni tauba. Insha Allah ziwovu lamna gani ziko humnetero maadamu madhambin katika ziko min alkabair, ziko mingine ni midhambi mikulu mikulu na zidhambi zingine zihabahaba. Shitakulangala zimpini mikulu insha Allah na zimpini zihaba na athari ya amali sayia, athari zeniniyo amali mbovu muntu huwa inamfanyani inamsababishirizani chiwaye na kinendra ka amali izo mbovu. Insha Allah mbele yuzi chihadire mujitu darbishirize muntu fanyizo amali njema mdarbishirize jannatul firdaus. Katika suratul Kahfi takuona inna alladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wegeshowe darbishiriza ni kwa mujitu jannatul firdausi, arshie ni rufu yake ni arshu rahman, ni arshi ya mujitu iko ndio inakufiniko. Alhamdulillah leo shtakulangala lamna gani maadamu takepuko amali mbovu mbovu sitamsababisho ya yakhpata ghadhabu za mujitu subhanahu wa ta'ala. Takhadirai kizepuka ni amali gani mbele kiziba numaka itakizepukai. Na siku ya kiyama maadamu uje muntu nakupelekwa muloni mbele malaika mudaile sela kukosela sela muloni humuza humwambila alam yatikum nadhir, takhilila so muntu menye khudighila mtume khambila kwa ikosku dibu shadid yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, takhin koma so izi zote maana ya lam yatikum nadhir. Wa qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna, waja makafiri na watu waovu kwada chilile dighi ya mujitu chilile shtumilila mtume fakadhabna tashkubrasha chibasharatilile chisukumikilile kila chintu. Hawaja makafiri wadiro ntaku mujitu ntaku iyi ntaku ije watakiwa siku kama hiyo takwadani. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, mujitu akishikiza chintu ba in antum illa fi dalalin kabir. Hadile watakuhada watakwambia malaika au chiambia au mitume ba nini wapotevu wakulu. Watakineza qalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, adile law kawasichi nakhkasa amma chinakhtira akhirini tumatapika yame nakhfanyo mutu mujitu khupa neema na khupa kila neema ya matu ya midu ya kana ya inyi ya sambavu ya kinendra ya kuona ya kodha ya kasa neema nyingi na khuruzukha kila chintu neema Uislamu khupero wamadamu kwaye enzere na maasiri za mujitu hatile akhirini muntu kwayo weso hayawani muntu mujitu menewe khunzile hayawani ndi unzila nikistereha nikuja nikulala nikuondoka nikuja chimaliza akhera huantanayo baije. Lakini Iyowe ni muntu takhsimamu mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni muntu Mujitu khuresele apa na ulengo maana na kasababu resela na Mujitu takhsimamishowa kuzoa kila chintu takuzoa. Na faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, muntu takhfanyo qadri ya chintu cha mato hatash khadiri kuona takuona ila mizani siku ya kiyama, ichiwa ni ya khairi na ichiwa ni ya shari na utakiona. Isa Allah subhanahu wa ta'ala nakuhada chiwa muntu nasula kuliwana hapa duniani kuisha maisha masura, maisha yanayodibu, maisha ya tamkini, inakhsuluwa muntu kumamina Mujitu subhanahu wa ta'ala, chimaliza imani hiyo kurashimanyisha nayo amali njema. Mujitu nakuhada hadili katika suratu Nahli imo aya 97 hadile man amila salihan min dhakarin au untha, muntu takhfanyo zema, Mujitu habashi zema hata jina mishkhadara Mujitu habashi hadire man amila salihan min dhakarin au untha, isabe fikira tiona ruhu yono murugu na kinenda ije kila lamna murugu jisi kila chitu si dawaye dawa nkuru Mujitu tiri katika Qur'ani imo nakwada man amila salihan min dhakarin au untha, muntu takhfanyo amali njema takuwa zinamridhisha Mujitu nawe mubli ambo nawe ni muke, wa huwa mu'minun haliya mamino Mujitu subhanahu wa ta'ala, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, hadile duniani shtampa maisha masura shtampo, walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, shtakuwa jaziriza ajri yao siku ya kiyama na hapa duniani kwa maisha masura, biahsani ma kanu ya'malun, bora na zaidi kaya ishfanyo weshfanya amali khadara, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala malipo ni mingi makulu na Mujitu na kuhada, lakini muntu takuwa pero mongo na takuwa wero mpotevu katika dunia ha? Na iwe kwa duniani takuwa were shaqii na akhira takuwa shaqii. Hadire Mujitu waman a'rada an dhikri, na muntu takendo takfanyo maasiya, takendo takuwa na maansa Mujitu takhpata ghadhabu za Mujitu. Hadire takuwa waman a'rada an dhikri, muntu takhpo mongo mtume wa Qur'ania dinia harashi jisami nasulo kumera radhi za, fa inna lahu ma'ishatan danka, maisha mazito mawovu nayo hapa duniani inawe katika kabri numake na siku ya qiyamati, na siku ya kiyama wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama takhfufuliwa muntu hali ye ni mashe ha. Na Mujitu nanko inenzele katika suratu Shura hadili wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin. Izo stakhimpatro katika jawabu stakhimpatro niwe meneve ndio zawe kasbatillo ruhuyo Mujitu usameha mingi usameho. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani suratu Ra'd chilangala aya 11 bayinile Mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye habadili neema kumletera muntu shida ambo afia kumletera bara ambo kwaye ni tajiri kumletera ufakri ambo kwaye na raha kumletera hofu ambo ndiye nazo furaha kumletera huzni ambo ye na izzi kumdhulisha mpaka muda huo waghayirilo ruhu zao kwao badililo neema za Mujitu na wanamshukurila Mujitu wanakisukufurilo nao mahala taa ya Mujitu wabadililo wafanyizo maasiya. Izo ndizo Mujitu ni sunna na nidhamu ya Mujitu jisahihi inaendero na walan tajida li sunnati llahi tabdila, Mujitu habadili. Lakini mara zingine huwa ni imtihani, mara zingine ni iqabu yawe sababu yawe badililo tunamshukura Mujitu na kufurilo neema za Mujitu. Mujitu khupelelizo neema na kufurila ambo mudawe taa ya Mujitu lasiro na maanso Mujitu. Ndiyo Mujitu hadire inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim, paka wantu wachibadila nafsi zao wanakfanyo maana mahala usulo shukri cheta kufri na mahala usulo taa wachileta maasiya. Hapo tio Mujitu naye huwaletera adhabu za misiba, murugu, dibu, dhulli, nini kila chintu. Ndio lazima muntu hapo chiwaye nakusula maisha masura Mujitu adire ni amali njema na usulo imani muntu kwaye nakurashiriza. Lazima kila moi katikitu kwaye na kuruda ka Mujitu subhanahu wa ta'ala na keepuka zintu za Mujitu harimiro kasa Mujitu subhanahu wa ta'ala.
Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur, na iwa ya itohu khiyansatun qalbi na kushu sirri hatashkhadaraimo karka qalbi mujitu subhanahu wa ta'ala kwa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanya ka sirri fanya ka dhahiri, jawabu yo hadda ka dhahiri hadda kodhi ka sirri. Allah subhanahu wa ta'ala na iwa imu qalbini kako na maasia huwa inakufanya baidi na mujitu subhanahu wa ta'ala. Hatta moi karka aqwali za Ibn Abbas radiyallahu anhu adile inna lilhasana diyaun fil wajh, adile muntu fanyo zema huwa nafanyo taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala ina nuru karka uso huwa na nuru menewe hadire wa nuran fil qalb, hadire nuru huwa inakingiro karka qalbi kakhsani chiza kingira nuru qalbi inamdhukuru mujitu subhanahu wa ta'ala, qalbi inamsujudiro mujitu subhanahu wa ta'ala, uso unamsujudiro mujitu subhanahu wa ta'ala, wimo karka taa ya mujitu kakhsani chiza kwa nuru. Chimaliza nakona kwa Ibn Abbas wasi'atan fi rizq, chimara maadamu mujitu mtilla rizqi zimfanyiriza wasi'i mtilla baraka, wa quwwatan fil badan, nguvu humpo karka marungo, wa mahabbatan fi qulubi nnas, mujitu khutilla mahabba katika qalbi za wantu, mujitu kaskhupenda chiwawe na mtia na kumira radhiye takhpata mahabba ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na mujitu chimpenda mtanawe humvila Jibrili umambila ya ewe Jibrili mimi nimpenzele fulani nawe mpende, wa amure wantu wa kuzimu wanampende numake tira qalbi za wantu karkanti wanampende mtu oyo takuona wantu washikameno na silsila na kambala la mujitu subhanahu wa ta'ala, wantu wapenda, wantu wa heshima, wantu wadarajisha tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka na kila mtu kurasho ndira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mchiwai fanyiza amali njema na kuhafidha sala na kuhafidha Qur'ania na mdhukura mujitu subhanahu wa ta'ala na kulala kasunna na kuondoka kasunna na iwa kwa duniani ni wakati habumoi tu wakati wentanakhteleza kalagwi na ghurafati na mkodha uyu na mtanda uyu na mbiga uyu khsana iwa limi ili halkodhi chintu yawe itakodho ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Limi ni neema mujitu siltereze kwawe halawe nakhsum qul wallahu tatu nakhpo thawabu za Qur'ani nzima nini kubasha wakati wo kwawe nakenda mkodha muntu uyu na mkodha uje siku ya kiyama takambilowa ja ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtumuh, mujitu de wala yaghtab ba'dukum ba'dan sin hamataneni upenda mukatikinu kwa na kuja na mabakhti firo ya menziwe siku ya kiyama hapendi muntu insha Allah chidadhalate karka kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Ibn Abbas na kinenda karka kauli hii yake na kwa wa inna lisayiati sawadun fil wajh, hadile uso unayo minza muntu na kuno mikhamri muntu na kufanya zina muntu na kuije usowe na muntu na mtia mujitu hawi sawa nangale hapa duniani na siku ya kiyama hawatakuwa sawa. Hapa tamona muntu yalsukhu na kufanya mimaasiya na kuja mijati na kuno mikhamri hasali hanini na muntu nakhsallo na mtia mujitu nuru zao za matoka hapa duniani takiziona haziwi sawa. Hadire na dhulmatun fil qabr walqalb, hadire qabri itakuwa minza, itakuwa itamsetra setra chimaliza na qalbi itakuwa minza ha na numake hadire na nguvu hawanazo na riziki ze mujitu hamtilili baraka na wantu watamka hata qalbi za wantu watamkiria chiona jintu ikorofi na kuna mikhamri na kufanya mijawabu na kufanya mizina inamkodha uyu na mija uyu muntu chimona ba mujitu meneo humtila bughdhi kwaye na mkahate kapapo mwikasa mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye mkaheto sifanye maadamu amali zinamsababishirizo mujitu subhanahu wa ta'ala kwaye na mkahata. Na siku moja waliko Imamu Shafi'i waliko kalente katika darsi ya Imamu Malik mujitu na warehemu kwa nakhpata mazaidi kake katika ilmu na Imamu Malik jisai meno Imamu Shafi'i waliko akhirize sura na hifdhiye sura na waliko kileva maana waliko nafahamu sura mambile Imam Malik mambile inni ara Allah qad alqa fi qalbika nura, mina kuona kwa mujitu tre nuru kalbiyo fala tudfi'hu bidhulmati al-ma'siyah, Amambile sizimize kaminza za maasia, kaksa minza maasia ifanya qalbi minza chiwawe nasula ilmu nasula mujitu khurpa ilmu. Wattaqu llaha wa yuallimukum llah, mtiye mujitu na mujitu takhumiminila ilmu, kaksa ilmu ni nuru, mahala imo maasia nuru haingili. Muntu husulo kwa na kuruda ka mujitu subhanahu wa ta'ala, na qalbie cha mujitu itile nuru ya imani, nuru ya taa, nuru ya kwa na kufanya kila jabu za khairi kihafidha. Fa inna almaasi tuzilu an-ni'am, idha kunta fi ni'matin, ambila chiwawe mukarka ni'ma far'aha, idore ni'ma hiyo. Fa inna dhunuba tuzilu an-ni'am, hadire chiwawe mukarka ni'ma shukure mujitu simansirize neema hiyo chiza madhambi hondora neema za mujitu subhanahu wa ta'ala. Lazima muntu kiwa ayuha alahbab fillah, kwa muntu chimaansa mujitu karka maasia na yako maasia mingi, maasia ya mato, maasia ya limi, maasia ya mkono, maasia ya milu, maasia ya farji. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire nani na kuntalilo dhamana zintu ziwili na mtala dhamana janna, nani na kuntalo dhamana zintu ziwili na mtala dhamana janna, ambo uziza mara ingine zintu gani umpeleko muntu jannani. Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya kanda dhamana zintu ziwili hadire nani na kuntalo dhamana zintu ziwili na mtala dhamana janna ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kutalo dhamana. Hadire muntu kuhafidha limile na farjie, kuhafidha farji yake na limile, limi chiza kutumila illa itamridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala. Na wanaziwone adire chiwawe na khusula limilo chiza khutila karka haraka kakhsa kilma moyi mara takuhado mujitu takhumimina karka adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire miaka 70 uko mintini itakuwa mighadhabishize mujitu. Wanaziwone wahadire chiwawe na khusula muntu limi ili lichiza kuhalika tumila kandirane tu yakanda kumdhukurla mujitu kawingi. Ya pili kusomera Qur'ani. Ya tatu kuwawe na kuuza masala kalente na kusoma kashekhi ambona nini na kuuza masala ambona kusomeshereza. Yani ni kuwawe na kutumikira na kutahaja chintu tu haimpitila kuja haendetera iyi haimfanyiriza iyi. Baadi hapo limi huwa lamhalika muntu na farji muntu auraye iyo farjie muntu kutumira kandila itamridhisha mujitu subhanahu wa ta'ala chiza kenda kufanyiriza maasia. Ya pili hizo ziwili zitamtuma muntu jannani. Ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba mingine muzize, ya Rasulullah, zintu gani humtiro muntu jannani? Hizo ziwili Mtume sallallahu alaihi wasallam ade nani takuntala dhamana hizo ziwili mimi namtala dhamana janna. Na mudai uziza zintu gani humtiro wantu wingi karka mulo hadi ni limi na farji ya maadamu. Chimaliza katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam uziza ambila zintu gani humtiro muntu jannani humtiro, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile ni ziwili na hadile ni taqwa Allahi wa husnul khuluq. Hadile muntu kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala, kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala na kufanya jawabu za mujitu subhanahu wa ta'ala mamurilo, na husnul khuluq kwa tabiaini njema karka wantu, na tabiaini njema ina mkewe, tabiaini njema ni yana jirani, tabiaini njema ina wanawe, tabiaini njema ina misikitini limile na kilhafidha na iwa miyami takhtamuko wako malaika wanakunaandika chandi kilozi wovu kwa ameta kuhalikika kabrini itakuwa mipeke takhsimama mbele za mujitu na kila kilma mbovu ya mikodhero mara itakuwa ndio sababu ya mikinga kamulo na kuhafidha ruhuye. Isa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhada innahu man ya'ti rabbahu mujriman, muntu tamililo mujitu subhanahu wa ta'ala yefanyizo mijabu miwovu ni mujrim. Isa mujitu nakfanya wantu wawili katika suratu Taha aya 75 76 74 hata 76 mujitu na kuhada izi ngala mtu mema na mtu mwovu siku ya kiyama inamnindrani. Hadile innahu haqiqa ya man ya'ti rabbahu mujriman, takuyo ye maansizo mujitu hadile takuyo takurasha ndila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lasile sala limile lasile nafanya yao nasulo maansize mujitu ka kila lamna. Hadile fa inna lahu jahannam, Mujitu adile hakika muntu oyo chimdarbatilile jahannam la yamutu fiha wala yahya, katika jahannamu iyo mibigoye na mipishuye na ijeye, wala hafi wala hawi hayi, hayi siwo wala maiti siwo. Hadile lakini uje grupo ya pili, waman yatihi mu'minan, muntu takuyo hali ya yaqiniro imani na mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa mujitu ndiye na kinenzo kila chintu, kwa mujitu ndiye mpero neema izo nakushukurila neema za mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadile mu'minan qad amila salihati, so tukwaye aminile chimaliza iyo imani yake rashirize amali njema. Hadire siku ya kiyama muntu kama oya fa ulaika lahum darajatul ula, hadile wantu kama awoya wanazo daraja nkulu nkulu, na daraja nkulu nkulu ni kwaye muntu pete radhi za mujitu, ni kwaye muntu nakenda siku ya kiyama na kumona mujitu subhanahu wa ta'ala. Sawarata shkhadara maasiya duniani takenda siku ya kiyama mizina yaye muntu nakfanyo mahura alaini neema mwakikenda mona mujitu subhanahu wa ta'ala. Numake adile faulaika wantu wema au adile wanayo siku ya kiyama lahum darajatul ula, daraja nkulunkulu zawa tukurudhikiro adile na katika daraja na furaha nkulunkulu ya muntu furahikiro siku ya kiyama ni kumwona mujitu subhanahu wa ta'ala. Usowe jisi hijabu takondolowa ntaku chintu tamfurahisho maadamu kama ikwaye na mwona mujitu subhanahu wa ta'ala. Adile jannatu adnin, watakhtilowa katika janna ya daima tajri min tahtiha al-anhar, ntinike inakinendo mito khalidina fiha, watakuwara katika iwo hali wamo katika radhi za mujitu. Mujitu waghadhabikili tena, takumaradhi tena, takumuntu kuwa mzere tena, takukwaye nakhtia khofu ya kwaye takufa, takuwa kuna ahliye. Wadhalika jazau man tazakka, muntu tahirishiro na maasiya na jabu mbovu, rashizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, rashizo dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio jazaye insha Allah mujitu nashfanya katika wantu watakhfanyo amali njema, watakhkaso jabu njema, watakizirasho na watakhkaso jabu mbovu, watakureptamo nao insha Allah. Darsi zina kinendo katika marhalatul insan, safari ya madamu shitakurangala amali mbovu na atharize humpelekapi muntu insha Allah taala. Mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.